Mtazamaji, Kenya itazingatia eneo la kimkakati la Singapore kusini mashariki mwa Asia kama lango kuu la bidhaa zake ili kupanua masoko ya faida kwa mazao ya kilimo nchini Kenya. Kulingana na Rais William Ruto, Asia Kusini iliyo na nchi 10 na yenye idadi ya watu takriban milioni 670 inaipatia Kenya soko la kipekee na kubwa zaidi la kuuza bidhaa yake. Ruto aliyesema hayo katika Ikulu ya Nairobi alipowahutubia wanahabari akiwa na Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong. Hapo awali viongozi hao wawili walifanya mazungumzo ya pande mbili na kushuhudia katika kutiwa saini kwa mikataba ya makubaliano au ukipenda MOU katika sekta za teknolojia ya habari ya mawasiliano ICT, mabadiliko ya tabia nchi na maendeleo ya ujuzi.
We want to run an efficient and paperless economy and society. A collaboration between Kenya and Singapore, who have a history of innovation, is key, hence the inclusion of the ICT sector in our strategic partnership between our two countries. I am happy to inform you that His Excellency Loong and I witnessed the signing of three memoranda of understanding on ICT, which will facilitate cooperation on cybersecurity, digitization of government services, ICT capacity building, among the other areas. We also signed another MOU on skills development to facilitate collaboration in human resource capacity building for civil servants and students, particularly in specific areas that need to support a sustainable socio-economic development priorities, especially the ones we have identified in Kenya. As we all understand, the TVET space is the engine for providing the human capital necessary to assist us in driving our Vision 2030 and our economic development blueprint as a government. Kenya and Singapore will continue to work closely on areas of mutual interest, and we have shared with His Excellency Prime Minister Kenya's contribution to regional peace initiatives. Additionally, I shared Kenya's position on the need to reform the UN Security Council to make it much more inclusive and reflective of the current global order and dynamics. It is important for like-minded countries like Kenya and Singapore to support common positions.